Mtazamaji wangu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwinjilisti Eliya Kabuje kutoka Mbeya, Tanzania. Mungu akubariki sana. Asante sana wote ambao wamezidi kufuatilia mahubiri haya. Mungu awabariki sana. Asante sana. Na wengine wamezidi kusubscribe. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Lakini siku ya leo nimekuletea ujumbe unaosema liko tumaini tena. Ujumbe unaosema liko tumaini tena. Na mtu anapozungumzia tumaini tena, maanake huyo mtu anaweza kawa amepoteza tumaini. Lakini leo nina ujumbe unaosema liko tumaini lingine tena. Nitasoma kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura yake ya 7 mstari wake wa 3. Biblia inasema, basi kulikuwapo na watu wanne wenye ukoma penye lango la mji. Penye lango la mji wakakaa wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa. Nasi tukisema tutakufa humo humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, na twende tuliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi. Wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka jeshi la Washami. Walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha kishindo cha magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji wangu, nimesoma maandiko, Biblia inasema kulikuwepo na wenye ukoma wanne. Hawa wenye ukoma kwenye nchi yao kulikuwa na njaa. Sasa wakati kuko na njaa, hawa wenye ukoma hawakuwa na tumaini tena, maana kwao kuna njaa na mjini kuna njaa, hakuna mahali popote ambapo wanaweza kupona. Sasa wenye ukoma wakachukua maamuzi mazito, wakasema tuliendee jeshi la Washami. Kwenye jeshi la Washami kulikuwa na chakula. Sasa hawa wenye ukoma kipindi kile walikuwa wanatengwa, wanakuwepo eneo moja, hawaruhusiwi kuchangamana na watu. Lakini hawa wenye ukoma walianza kujadili, wakasema tukisema tukae hapa tutaendelea kufa, tukisema tuliendee jeshi la Washami kuna chakula. Sasa wakafanya maamuzi mazito. Walipokuwa wamefanya maamuzi mazito, wakati wanaona kufa, wanaona kifo kipo mbele yao, wanaona hakuna kuishi tena, hawaoni tumaini tena, walikuwa wamejikatia tamaa, wanasema tukienda wakituhifadhi tuzokee, wakituua ni sawa, maana kama ni kufa tutakufa tu, hakuna njaa. Sasa ndio maana nimesema liko tumaini tena. Unapokuwa umewaza kwamba wewe akili yako imefika mwisho, liko tumaini tena, huna haja ya kukata tamaa. Sasa wewe wenye ukoma wanne wakachukua maamuzi, wakaanza kuchukua hatua, wakaanza kuliendea jeshi la Washami. Wakati wanaenda wako njiani, Biblia inasema Mungu akawasikizisha Washami kishindo kikuu cha mendo ya magari na farasi. Washami wakakimbia, wakaacha kambi lao. Sikiliza nikwambie, Mungu wa wakoma alitangulia mbele yao. Sasa hao wenye ukoma wakati wanaona kifo, kumbe Mungu wao anaona kuishi, akawatangulia mbele yao. Na wewe yamkini uko mahali ambapo umepoteza tumaini, yamkini ndoa yake inakusumbua, yamkini ni magonjwa, yamkini ni afya, yamkini ni uzao wako, yamkini hujabahatika kupata mtoto. Nataka nikwambie liko tumaini tena. Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ukisoma kitabu kile cha Luka sura ya 18 mstari wake wa 27, Yesu akawaambia akasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Inawezekana umepoteza tumaini, yamkini unatamani hata kufa, yamkini umekutana na jaribu gumu, yamkini umekutana na kitu ambacho kimekuvunja moyo, yamkini ulikuwa unaomba, yamkini ulikuwa mwimbaji, yamkini ulikuwa mhubiri, ukapoteza tumaini. Nataka nikwambie liko tumaini tena. Hawa wenye ukoma waliona mwisho wao, kumbe Bwana wao anaona mwanzo wao. Hawa wenye ukoma walipoenda jeshi la Washami, wakati wanakaribia, Mungu akasikizisha maadui kishindo. Na mimi nakuombea mahali popote unaponitazama, kwenye hilo jaribu lako, Mungu awasikizishe adui zako kishindo kikuu katika hilo pito, katika huo ugonjwa, Bwana akutoe, atangulie mbele yako, upokee uzima, upokee afya, yaliyoharibiwa yarejeshewe katika jina la Yesu. Nisikilize mtu wa Mungu, wenye ukoma wakati wanaenda, Biblia inasema walipofika kwenye jeshi la Washami wakakuta adui zao wameshakimbia, wameacha kambi, wameacha kila kitu, wameacha mali zao, wakaingia wakaanza kumiliki. Walipomiliki wakala wakanywa, wakasemezana, wakasema mambo tufanyayo sio mema, leo ni siku ya habari njema.
Njema. Twende tukawaambia ndugu zako. Nisikilize nikwambie, Bwana akutendee mambo makuu katika hilo pito. Una haja kukata tamaa. Hebu weka imani yako kwa Mungu. Sijajua umekuwa na wakati gani, sijajua unapitia nini. Yamkini umekataliwa, yamkini rafiki zako wamekuacha, yamkini ndugu zako wamekutenga, lakini huna haja kukata tamaa. Yuko Mungu asiyekuacha, yuko Mungu asiyemkatia mtu tamaa, hata kama wengine wamekukataa, yamkini wapendwa wamekukataa, yamkini ndugu zako wamekukataa, yamkini unatamani hata usiwepo duniani, yamkini mume wako amekukataa, yamkini uzao wako umekukataa. Nisikilize nikwambie, yuko aliye na hatima ya maisha yako, yuko aliyekuumba. Una haja kukata tamaa. Ndugu mtazamaji wangu, haijalishi unapitia nini, haijalishi una mateso kiasi gani, yuko Mungu anayefanya njia mahali pasipo na njia. Ninaposoma Biblia, kitabu kile cha Kutoka, Biblia inazungumza habari ya wana wa Israeli walipotoka nchi ya Misri wakielekea Kanani, kwenye nchi ya ahadi. Walipokuwa wanatoka, Biblia inasema walipofika bahari ya Shamu, nyuma yao wa Misri walikuwa wanawafuata na mbele yao waliona bahari. Lakini yuko Mungu anayetengeneza njia mahali pasipo na njia. Wakati wao wanaona mwisho, wakati wao tumaini limeondoka, wanaona kifo, maana mbele yao kuna maji, nyuma yao kuna maadui. Lakini yuko Mungu akasema, Musa, piga maji, akayapiga kwa fimbo, bahari ikagawanyika, wana wa Israeli wakapita. Na mimi nataka nikwambie, kwenye hilo pito unalopita, yuko Mungu anayeweza kukuvusha, yuko Mungu anayeweza kurejesha ndoa yako, yuko Mungu anayekurejesha kipawa chako, yuko Mungu anayeweza kuinua huduma yako, yuko Mungu anayeweza kukutokea, yuko Mungu anayeweza kuinua uchumi wako, yuko Mungu anayeweza kuinua biashara yako. Yamkini umefanya kila kitu haiwezekani, yamkini umeenda kila mahali, yamkini umeteseka inatosha. Nataka nikwambie habari njema, liko tumaini tena. Ukimwamini Yesu, liko tumaini tena. Kinachotakiwa ni swala la imani. Hebu weka imani yako kwa Mungu. Umetegemea fedha zako hazijakusaidia, umetegemea marafiki hawajakusaidia, umetegemea ndugu zako hawajakusaidia. Yuko Mungu aweza kukusaidia, aweza kukutokea, aweza kukuponya, aweza kukutoa kwenye tatizo lako, aweza kukutoa kwenye jaribu lako. Ndugu mtazamaji wangu, sijajua uko na wakati gani, lakini nimetumwa na Bwana nikutie moyo, liko tumaini tena. Biblia unaposoma kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli 37, Biblia inasema Bwana alimchukua Ezekieli akamwonyesha bonde la mifupa iliyokuwa mikavu. Anamwambia Ezekieli, tabiria mifupa mikavu, je, inaweza kuishi tena? Anasema hapana matumaini tena. Lakini Ezekieli akasema, Bwana, kwako yote yanawezekana, maana wewe wajua, kwako yote yanawezekana. Nataka nikwambie, hata mifupa mikavu inawezekana kupokea uhai tena, hata kama umepoteza tumaini, liko tumaini tena. Hata kama miaka inaenda hujabahatika kupata mtoto, yuko Yesu, liko tumaini. Sara alikata tamaa, Sara aliona amefika mwisho, Sara alikuwa haoni njia tena, Sara alikuwa amekachoka, desturi za kibinadamu zilikuwa zimekoma, lakini yuko Mungu. Oh, akamtokea Sara. Na mimi nakuombea mahali popote unanitazama, liko tumaini tena. Usiondoe imani yako kwa Mungu, liko tumaini tena katika hilo pito, katika huo wakati, katika hayo mateso, yuko Mungu aweza kukutoa tena. Ndugu mtazamaji wangu, wenye ukoma walijua ni mwisho wao, walikuwa wamekata tamaa, hawakuona kuishi tena. Wanasema tuliendee jeshi la Washami, kama ni kufa tutakufa tu, tutakufa kwa njaa tukikaa, tukienda kule yamkini wakatuhifadhi. Walikuwa yamkini hawakuwa na tumaini, lakini liko tumaini kwa Kristo Yesu. Unapomwamini Mungu, unapomwamini Yesu, oh, anatengeneza njia mahali pasipo na njia. Ndugu mtazamaji wangu, hata kama ni ugonjwa, yamkini ni ndoa, yamkini ni watoto, yamkini hujabarikiwa kupata mtoto, yamkini mume wako, ninapozungumza kuna watu wamemchukua wanaishi naye. Nisikilize nikwambie, liko
Tumaini tena. Mungu aweza kurejesha ndoa yako. Mungu aweza kurejesha mke wako. Mungu aweza kurejesha mume wako. Mungu aweza kurejesha chochote kilichoharibika kwenye maisha yako. Ndugu mtazamaji wangu, sijajua unapitia nini, sijajua una wakati gani, lakini nataka nikwambie yuko Yesu anaweza kukutoa. Kama unaumwa, una tatizo lolote, pengine ndoa inakusumbua, pengine kuna jambo linakusumbua, ni wakati nataka niombe, ukaweke mkono wako kifuani. Baba, katika jina la Yesu, namleta mtazamaji wangu mbele za uso wako. Mwingine amekata tamaa, haoni tumaini tena, ameumwa miaka mingi, hajapata mtoto miaka mingi, kila anachofanya kifanikiwe. Mwingine amepokonywa mume. Bwana Yesu, naomba rejesha matumaini popote tumaini lilipopotea. Yesu, rejesha tumaini kama ulivyowatokea wenye ukoma wanne. Bwana, ukawahifadhi, ukawalisha, wakafanyika baraka kwa ndugu zao. Hata mtazamaji wangu huyu, geuza kilio chake, geuza mateso yake, geuza shida yake, igeuke kuwa baraka. Asiye na mtoto, hata kama walinena maneno juu ya tumbo lake, ninalifungua hilo tumbo kuanzia sasa hivi. Hilo tumbo libebe watoto, hilo tumbo libebe watoto wa kiume na wa kike, katika jina la Yesu. Chochote uchawi, uganga, kila silaha inaharibiwa. Natangaza uzima kuanzia sasa hivi. Roho ya magonjwa, roho ya kisukari, roho ya presha, roho ya ukimwi, ugonjwa wa aina yoyote, una masikio sahihi, ewe ugonjwa, toka ndani ya mwili wake, achia mtazamaji wangu huyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza uponyaji, natangaza uzima katika jina la Yesu, maana hakuna jina lingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Ewe ugonjwa, toka, toka, mwachia msikilizaji wangu kuanzia sasa hivi, ponyeka na uwe mzima katika jina la Yesu aliye hai.
Kama ulikuwa unaumwa, fanya chenye ulikuwa uwezi. Ulikuwa na tatizo lolote, anza kufanya. Kwa unaumwa miguu, kwa uwezi kutembea, anza kutembea. Tumbo lilikuwa linakuuma, fanya chenye ulikuwa uwezi. Vile vidonda vya tumbo, fanya chenye ulikuwa uwezi. Yesu Kristo amekuponya. Utamani kuongea na mimi ama kuwasiliana na mimi, unaweza kunitafuta namba inayoanzia 0755 37 46 98, 0755 37 46 94. Jina langu naitwa Mwinjilisti Eliya Kabuje, niko Mbeya, Tanzania. Wewe ambao uko nje unaweza ukaanzia na namba ya jumlisha 2 ukaanza 255 alafu kafuata 7. Wewe ambao uko nje unaweza ukawasiliana na mimi na hizo namba inapatikana WhatsApp, iko mahali popote. Lakini wewe ambao unabarikiwa na mahubiri haya unaweza ukaendelea kusubscribe. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe na Bwana. Amen.